Mimi mpaka leo hii nipo hapa kanisani kwa ajili ya ibada maalum ya maombi ya wanawake duniani. Mungu wa rehema, Mungu wetu, tupo hapa RC wote ni kumshukuru Mungu kwa wema aliyotutendea. Barikiwe sana na vazi la zambarau.
Jamani, imani, imani, jamani, imani, imani, jamani, imani imepungua.
Umoja wa Makanisa tawi la Ipinda.
Asante. Jina?
Jina naitwa Neema Kalikamo.
Unawaambia nini wakina mama wale ambao wako nyumbani na wale hawaoni umuhimu wao pia?
Nawaambia kina mama, kwa Yesu kuna raha yake. Angalia leo hii changamoto nyingi ambazo tunaziona mitaani, zilete kanisani ili Mungu azishughulikie. Peke yetu sisi hatutaweza bila Mungu. Ninawashauri waje kanisani ili tuumege mkate kwa pamoja.
Una ni dhehebu gani?
Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa, natoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Ipinda.
Asante sana.
Amina.
Asante.
Kama neno lilivyoenda kupita mwaka huu kwamba imani ni kitu chochote, na maana ni kila kitu. Ukiamini kwamba Yesu anaweza, atakushindia.
Daima, yeye Mungu anayetulinda siku zote, ni Mungu. Yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
Kila jambo, haijalishi ni mjane, ni mgane, haijalishi ni binti, haijalishi ni kijana, mtegemee Mungu.
Asante. Umesema unaitwa nani?
Bupe Kajira.
Asante sana.
Nikiwa katibu wa wanawake tawi la Ipinda.
Asante sana.
Amen.
Tumeshindwa kuitunza ardhi uliyotukabidhi na tumeitumia isivyopasa.
Kwa kuchafua mazingira na kufanya viumbe wengine kutoweka.
Mungu wa neema, sisi ni wabinafsi na tuna majivuno. Tumedharau utu wa binadamu, tumedharau mahitaji ya wanyonge, wahamiaji na wakimbizi. Tumesikia kilio cha nchi, wanawake, watoto na vijana wadogo, lakini hatuchukui hatua za kutosha katika kuitikia mwito wa neema ambayo tumeipokea. Matendo haya yamewafanya baadhi ya watu kunyanyaswa na kugandamizwa.
Na kimo na kina upendo wake Kristo. Waefeso 3:18. Je, tuko tayari kuitikia mwito wa upendo huu kwa kuishi si kwa ajili yetu wenyewe binafsi bali kwa ajili ya Mungu? Upendo wa Kristo unaweza kudhihirika kupitia matendo yetu ambayo yataonyesha utukufu wa Mungu pamoja na urithi wake usiopimika machoni pa Mungu. Sisi sio kama vipande vya karatasi vinavyopeperushwa na upepo bila mwelekeo. Sisi ni viunganishi
Mpendwa dada Daikeni, ninashukuru Mungu nyakati zote kwa uponyaji uliopokea kutokana na matusi na unyanyasaji wa kijinsia uliofanyiwa ulipokuwa mdogo. Mateso yasiyovumilika uliyoyapata yalikufanya ujiulize, ninastahili upendo? Ndipo mwalimu mmoja alipokuokoa ukiwa na miaka 14. Umepata msaada kutoka watumishi wa ustawi wa jamii wanaokujali. Kupitia hawa umetambua upendo wa Mungu na kuwa mfuasi wa Kristo. Ingawaje uliumia zamani, umekataa kukaa kimya. Umefichua hadithi yako kwa kuandika na kuchora. Unataka kuwatia moyo wanawake waliopata mateso kama yako, wamwamini Bwana wetu na kukataa alama zote za kiovu na kutengeneza taswira mpya. Sasa wewe ni mama wa watoto wawili na umekuwa baraka kwao na watu wengine.
Utendaji kazi wa wanawake na wanaume kwa kuangalia tofauti za kijinsia. Unatambua kwamba ni safari ndefu kufikia usawa wa kijinsia, lakini hujakata tamaa na unaendelea kuhakikisha kwa wanawake na wanaume wanapata haki sawa.